Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake ambazo tumezidi kuziona siku kwa siku. Tunamshukuru Mungu sana sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kunilinda. Nimebaki na msimamo na mtazamo ambao najua miaka michache tu mbele huko nitakuwa miongoni mwa watu pasua kichwa katika nchi ya Tanzania. Kama ni waimbaji basi takuwa moja mwimbaji ambaye nitakuwa gumzo masikioni mwa watu, takuwa ni mtu ambaye ni wa ajabu sana, kwa sababu ninachojua ni kwamba mtu yeyote aliyekuwa na moyo wa kumpenda Mungu, mtu yeyote aliyekuwa na moyo wa kujitoa kwa Mungu, iwe kwa kufanya usafi kanisani, au iwe kwa kuomba kwa muda mrefu, au iwe kwa kufunga na kukesha, akimuhitaji Mungu katika maisha yake, mtu yeyote aliyewahi kumtafuta Mungu kwa namna yoyote, huyo mtu Mungu hakuwahi kumtupa. Biblia inasema kwamba wanadamu wanaweza wakakuacha, wanadamu wanaweza wakasahau wema wako, lakini Mungu hawezi kusahau wema wako. Mungu hawezi kusahau jasho lako. Namtukuza Mungu sana kwa jinsi ninavyoendelea. Namshukuru Mungu sana, na kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyofikiria kuongeza kufunga. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyofikiria kumtafuta Mungu kwa namna nyingi, kupiga kazi kwa bidii, kwa sababu najua maisha ya kuomba sana, kufunga sana, kufanya kazi sana, kufanya ibada sana, hayo maisha yana uwezo wa kunifanya kuja kuwa kama nyota milele na milele. Biblia katika kitabu cha Danieli 12 na ule mstari wa 3, Biblia nasema kwamba na hao waongozao watu kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele, na hao waongozao watu kutenda vitu vya maana, na hao kama tu waongozao watu kutenda haki watang'aa, basi hao watendao haki watakuwa zaidi, watakuwa zaidi. Nina mpango mkubwa, nina mpango wa kutenda haki, lakini pia nina mpango wa kuwaongoza wengi kutenda haki. Nina mpango wa kuwafundisha wengi kufanya kazi, nina mpango wa kuwafundisha wengi kufanya usafi kanisani, nina mpango wa kuwafundisha wengi kuomba, nina mpango wa kuwafundisha wengi kusoma na kulifuatilia neno la Mungu. Biblia inasema na hao waongozao wengi kutenda haki. Hata hii klipu inaonyesha ninajaribu kutaka kuwaongoza wengi kutenda haki. Kwa maana Biblia inasema na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Kwa namshukuru Mungu kwa jinsi ninavyoendelea. Ninachojua ni kwamba maisha ya ibada ndio maisha pekee yana uwezo wa kumfanya mwanadamu ambaye hakusoma akawa na akili ya kiwango cha juu. Yana uwezo wa kumfanya mwanadamu ambaye umri wake ni mdogo lakini akawa na uwezo wa kufanya mambo ambayo hata watu wazima hawezi kufanya. Maisha ya ibada, maisha ya kujinyenyekesha kwa Mungu, kwa maombi, kwa kufunga. Japo kufunga unakuta ni kazi. Siku ukifunga siku ya kwanza unakuta umefunga miguu inakosa nguvu, siku ya pili unafunga miguu inakosa nguvu, maneno ya kuongea naisha. Siku ya tatu ile unakuta hata usingizi wenyewe hauji, unalala tu unaingoja asubuhi, kama Daudi anavyosema kwamba he Bwana, tunakungoja kama mlinzi aingojavyo asubuhi. Kwa unakuja kuona unapambana na mifungo, sio kwa sababu kufunga ni raha, bali unapambana kufunga ili tu kumuonyesha Mungu kwamba Mungu, mimi nahitaji hii akili yangu itulize sana, kwa sababu tunafunga ili Mungu atulize akili, au tunafunga ili tutulize akili, tujue Mungu anasema tukafanye nini, Mungu anatuagiza twende tukatende nini. Kwa sababu usipofunga, ukiwa ni mtu wa kula tu muda wote, muda mwingi akili inakuwa nzito, muda mwingi akili unakuta inawaza tu mambo ya ulimwengu huu, muda mwingi akili unakuta yani ni akili inakuwa nzito kiujumla. Lakini ukifunga unaipa akili nafasi kufikiri mambo kwa utulivu. Kwa tunafunga ili tuwe na uwezo katika kutenda, tunafunga ili tuwe na uwezo katika kunena, tunafunga ili tuwe na uwezo katika maisha yetu, tuwe na uwezo kupangilia maisha yetu vizuri. Kwa tunamshukuru Mungu sana sana, na namuomba Mungu sana, namuomba Mungu sana.
Mwanzo wangu uwe mwema, hatimaye na mwisho wangu uwe mwema. Sitamani niwe na mwisho, sitamani niwe na mwisho mbaya, kwa sababu nakumbuka tangu mwanzo nilianza kufunga, tangu mwanzo nilikuwa nikilala kanisani, tangu mwanzo nilikuwa nikimtafuta Mungu kwa jasho na kwa bidii, na namwomba Mungu sasa niendelee kumtafuta Mungu, iwe mwili utakonda au mwili utapungua hadi nitaanza kuwa mweusi. Ni heri niwe mweusi, lakini niwe na akili ya kiwango cha juu. Ni heri niwe mwembamba, ni heri umbonye nikonde sana kwa sababu ya kufunga, lakini akili yangu iwe na uwezo, kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Korinto wa pili na ile sura ya 10 mstari wa 10, anasema Paulo, tukizisoma nyaraka zake ni nyaraka ambazo ni nzito sana, lakini akiwepo yeye mwenyewe ni dhaifu, ni mwembamba, ni kafupi ka Paulo kenyewe, ni kembamba kwa sababu ya mifungo, ni kafupi sana, lakini kanaongea mambo ya mbali, kanaongea mambo mazito, kanatenda mambo mazito, mambo mazito, kwamba tumesikia habari za Paulo kwamba Paulo ni mpambanaji, Paulo katikisa kule, Paulo katikisa kule. Tumesikia nyaraka zake, tumesikia habari zake kwamba Paulo ni mtu aina fulani, lakini mbona kakiwepo ni kembamba? Wasijue ule wembamba au wasijue ile nguvu iliyo kwenye nyaraka, ile nguvu imetokana na kale kamwili kembamba, yani kule kufunga na kuomba na kuitesa akili na kuutesa mwili, kama Paulo anavyosema, na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Kule kuutesa mwili ndiko kumefanya Paulo awe na mshindo. Akiingia kwenye soko anakuwa na mshindo, akifanya chochote anakuwa na mshindo, nyaraka zake zinakuwa na mshindo. Wanasema mbona tumeona nyaraka zake, tukisoma nyaraka zake ni nzito, lakini mtu mwenyewe ni dhaifu. Kwa natamani sana natamani niwe moja mtu mwembamba kabisa, na namshukuru Mungu amenijalia ufupi, na ningependa Mungu hata angenipa wembamba ningefurahi sana, lakini kwa kuwa Mungu hajanipa wembamba, basi wembamba nitautafuta mwenyewe. Yaani natamani niwe mwembamba, lakini niwe na akili yenye uwezo, niwe na maneno yenye uwezo. Kwa hiyo nimekusudia kumtafuta Mungu, kwa sababu muda mwingi ni kila unakuta unashindwa kuwaza sawa sawa, ni kila unakuta muda wote unashinda usingizi mwingi, lakini nikifunga unapata nafasi ya kuyatafakari mambo kwa undani. Mtu wa Mungu, mimi najua aliyeanza kazi njema moyoni mwangu ataimaliza, iwe nitakonda au nitanenepa. Amina. Nachotaka tu huo wokovu yaje kuwa ni moja maisha ambayo yatakuja kubariki makumi kwa maelfu. Kwa mtu wa Mungu, nimeona kwa kuwa nimekaa muda mrefu bila kuongea, nikaona nikusalimu kwa dakika chache, japo mvua imeanza na mazingira niliyopo hapa hayaruhusu kuendelea kuongea tena na tena, lakini kwa machache niliongea, najua yameingiza tumaini kubwa katika moyo wako na ufahamu wako. Najua yameingiza roho nyingine, kwa sababu Biblia katika Danieli 12 mstari wa 3 anasema, na hao waongozao wengi kutenda haki, iwe watawaongoza katika namna za masumbufu, bado itafika tu nyakati watang'aa. Iwe watawaongoza watakonda hadi kukonda, bado kuna nyakati watang'aa kama nyota milele na milele. Mpendwa, huwezi ukang'aa isipokuwa umesuguliwa sana. Huwezi ukang'aa, maneno yako hayawezi yakang'aa isipokuwa umesuguliwa sana na msasa. Dhahabu au chuma hakiwezi kung'aa bila kusuguliwa. Lazima ujisugue katika kufunga, ujisugue katika kuomba, ujisugue katika kukesha, katika kuhubiri na kufanya kazi. Neema ya Mungu ibaki pamoja nawe, iwe jua iwe mvua, tutasimama na Kristo. Amen.